Na sisi chini ukiwa PS utupeleke hii makaya yetu huko kwa serikali tafadhali.
Tunaomba Ngogoyo, tunaomba MP wetu Sunguya atuambie hii pesa ya hii barabara inaendanga wapi.
Na tunaumia. Nimemaliza.
Naomba ombi moja kwa PS Kimotho, mimi nikiwa mzee wa kijiji area hii, tunaomba tafadhali uje huku usikie venye wananchi wanateta hapa. Umesaidia watu huko Olkeri, Kangawa, huko kwote, umetetea watu sana. Pia sisi uje ukae na sisi chini ututetee, tupate hata lami hii barabara. Tunataka lami, hatutaki murram, na sio tafadhali. Juu ile pesa inaokotwa hapa inaenda kwa serikali, na sasa tunashindwa, bunge wetu hatusaidii. Juu tuko katikati ya Kajiado North na Kajiado West. Hao wabunge wanakuja tu kutuomba kura. This time uje wewe mwenyewe uje utukae na sisi chini ukiwa PS utupeleke hii makaya yetu huko kwa serikali tafadhali.
Tuliandika petitions, hatukuanza tu na mgomo. Tuliandika petitions kwa National Assembly ambayo ni hii hapa, tukawaambia ya kwamba watutengenezee barabara. Tuliattach hii petition na 418 signatures. Ile revenue ambayo inacollectiwa huko juu na Kenya Forest Service, hakuna kitu inarudi kwa community. KenGen wana operate huko juu, hata hawawezi fanya corporate social responsibility watusaidie kutengeneza barabara. Tukiwaambia wanatuambia wao wame lease from Kenya Forest Service, tuulize Kenya Forest Service. Tukiuliza Kenya Forest Service wanasema barabara si yao. Kwani si wao ndo wanapitisha tourists hapa, wapiti kwa hewa? Kwa hivyo sisi tumeamua ya kwamba we are citizens of Kenya, we pay taxes in Kenya and we deserve to have a road and it should be a tarmac road. Hatutaki ya murram ambayo wanakuwa wamekuwa wakitutengenezea hapa, wanajaza vumbi, imejaa mawe, hawatengenezi hata drainages. Mvua ikikuja inatengeneza potholes, imejaa, watu wana service magari zao kila wakati.
Wakati hakuna mvua, kuna vumbi nyingi sana zinaingia kwa nyumba zetu, na saa zile kuna mvua nyingi, barabara inakuwa ya matope. So leo tumekuja hapa wanakijiji wa hii area ya Ngong Hills kusema ya kwamba tunataka barabara itengenezwe. 3 years ago tulifanya mgomo hapa, na ya ajabu ni kwamba kesho yake baada ya kufanya mgomo kama huu, kesho yake kulikuwa na tractors zilikuja kutengeneza barabara. Ndio walitengeneza, lakini hawakutengeneza vizuri. Barabara haina drainage, so kukinyesha kama mvua yenye imenyesha juzi, maji yote inakuja kwa barabara. So tumekuwa tukiwa petition, tunawaambia kujeni tafadhali mtutengenezee barabara, lakini wamekataa, na sasa miaka 3 imeisha bila kufanya kitu. So tunaomba tu tutengenezewe barabara, alafu maisha ikuwe sawa.
Hii barabara imekuwa kero kero kero, miaka nenda miaka rudi, lakini hakuna kitu yoyote inakuwa inafanyikaga. Saa hii kupanda hapa, hata ukiwa mgonjwa, hata nduthi kukulipisha inakataa kukupandisha hapa, inasema barabara yenu ni mbaya, unless inakuongezea gharama. Na ukiangalia saa hii uchumi ya Kenya iko chini, so ndio maana tumetokea tupashe sauti yetu.
PS Kimotho, hata sisi tuonekaniwe kalami kidogo because honestly the revenue yenye inapitanga kwa hii barabara ni nyingi sana. The companies zenye ziko pale kwa mlima ni nyingi sana. People are adapting spaces in our Ngong Hills. So we are requesting, as a request to the government, tafadhali tunaomba mtuwekee accessibility ya the tourists if not for the residents because
Hii barabara inaleta pesa mingi sana, na sisi kama community hakuna kitu ambayo tunafaidika nayo. And the only thing that we need is only accessible road, nothing else, nothing else. And if serikali inaingisha pesa kwa hii barabara kila siku, tourists are coming here, they collect money through the KWS, KFS, KenGen wako pale juu wako na plant there. So it means that there's a lot of money that is being generated with this road, but the communities here are not benefiting for anything.
Hii ni mara kama ya tatu tukiandamana na kilio yetu haijasikika hata kidogo. Kila mara tukienda kuomba msaada ya kutengenezewa hii barabara tunapewa promises ambazo hazitimii.
Actually watu wa KenGen walikuja wakasema wanataka kuvolunteer hii barabara kuweka lami, na sasa ikashindikana juu bado watu wa community walikataa, juu zile vitu walileta hapa kwa mlima, hizo turbines za kutoa stima walipitishia the main road ya kwenda Ngong Hills. Kwa hivyo community wakaona hakuna barabara moja inaweza tengenezwa kama hawajatengeneza ile barabara main ya kwenda Ngong Hills. Kwa hivyo tunaomba kama wakaaji wa Kajiado ya West upande ya juu, serikali tusikie na isikie kilio yetu. Tumegojea kwa muda zaidi ya miaka 20. Kila siku tunaambiwa barabara itatengenezwa, barabara itatengenezwa, lakini sasa tumefika mwisho.